Huyu mtoto naambiwa Gilbert alimsalimia. Kanisa mtatusamehea, kuna ya kumwachia Mungu na kuna ya kudeal na mtu kisheria. Tutamsalimia huyo mtu zaidi tukirudi Nairobi kisheria, kwa sababu hawakuja hata kutuambia pole. Mpaka wa leo labda anaendelea kuendesha gari lingine akidrop watoto wa watu. Ni uchungu. Huyo mtoto tulimchukua tukamweka kwenye vifua zetu. Leo hii naona wameweka mtoto kwa hii kifua changu. Tulimweka moyoni, picha yake iko hapa. Tunataka Mungu aende amlaze kwa kifua cha Yesu Kristo, tukingojea siku ya kukutana naye. Muombee huyu mama, muombee huyu mama kwa sababu najua kwenye ametoka. Mwisamehe. Mungu awabariki. Na kazi ya Mungu haina makosa. Haka katoto mnaona kakicheza hapa kasichana, ndiye dada ya huyu mtoto ambaye tunazika. Na ni vile nimesema tusiwe watu wa kuweka watu wengine wasikie uchungu. Haka katoto kingekuwa huko kwetu, labda tena watu wangekaangalia macho ingine. Tukifika Nairobi tena katoto kamegonjeka, alafu tunasema tumwachie Mungu. Haya, hapana, kulekhela Nyasaye bindu binje bino na udile nabyo man to man. Asante.